Umoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza umetakiwa kusimamia maslahi ya umoja huo ili kuufanya uwe na nguvu yenye kuwaletea maendeleo wanachama wake.
Tunataka tupate viongozi ambao watasimama kwa ajili ya kutangaza taswira ya taasisi yetu.
Akizungumza na wajumbe katika uchaguzi wa viongozi wapya wa umoja huo ngazi ya mkoa, kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza Isaac Ndasa aliyehudhuria kushuhudia uchaguzi wa viongozi wao amesema umoja wa waendesha pikipiki unatakiwa kuwa makini katika uchaguzi huo ili wapate viongozi watakaowaletea maendeleo.
Viongozi ambao mtakwenda kuwachagua wawe wale ambao wana uwezo wa kutukusanya, kutuunganisha, kutafuta mapato kwa niaba yetu, na yale mapato tuyatumie sisi. Tusitafute na kuchagua viongozi ambao mapato yetu, mapato ya chama yanakuwa ya kuwanufaisha wao. Tukipata viongozi wa namna hiyo, tutabakiza jina. Tuna chama cha bodaboda, lakini tutakuwa tumebakiza jina ambalo halina rutuba kule ndani, na ambalo chama kitakuwa hakina mtu mwenye kusimama kutoka serikalini na ujasiri wa kusema kwamba nimesimama kwa watu, nimesimama kwa vijana, nimesimama kwa watu wazima ambao kweli wana dhamira ya kujiendesha kuanzia maisha yao, lakini pia na kuchangia katika uchumi wa taifa.
Baada ya nasaha za mgeni rasmi, joto la uchaguzi lilianza. Haikuwa kazi rahisi, kwani zoezi lilianza majira ya saa 5 asubuhi na kutamatishwa saa 5 usiku. Na hapa wajumbe walioshiriki kupiga kura wanaeleza jinsi mchakato ulivyokuwa.
Uchaguzi ulikuwa ni wa haki, kila mtu amepiga kura zake kihaki na tumeridhika, na endapo tutashindwa au tukishinda tumeridhika.
Swala la uchaguzi limeenda vizuri kwa haki, wala hakuna shida yoyote, na tunatumaini baada ya matokeo ya leo malengo yetu yatakamilika kama umoja.
Licha ya baadhi ya wajumbe kukiri kuwa uchaguzi ulikuwa ni wa amani na haki, lakini baadhi yao hawakuridhishwa na vitendo walivyofanyiwa na watu waliojitambulisha kwao kuwa ni askari mgambo siku moja kabla ya uchaguzi, ambao waliingia kwenye vyumba vya wajumbe hao wakidai kukagua kama kuna mazingira yoyote ya rushwa kwa wagombea, kitendo ambacho wamekitaja kama hujuma kwenye uchaguzi huo.
Ni kweli kwa hao wanaojiita mgambo waliingia kwenye vyumba kwa kuja kusachi watu wakihisi kwamba kuna wagombea wamekuja kuleta rushwa kwa baadhi ya wajumbe. Ni kitu ambacho baada ya kuwa wamefanya searching yao hawakuweza kupata. Sasa sisi tukaweka subira kwamba hebu tuwaache wao wafanye wanachokitaka, wakimaliza basi wataondoka. Na kweli walipomaliza waliondoka, na sisi tukabaki tukiwa salama bila kukutwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anamgombea kwenye chumba chake. Baadhi ya watu tulipokuja kumhoji yule mgambo, yeye alieleza kwamba ametumwa na viongozi wa tume.
Hata hivyo, tetesi zilizotajwa ambazo ziliashiria kuwepo kwa hujuma hazikupata ushahidi wa kutosha, hivyo hazikuathiri uchaguzi huo, na umoja ulifanikiwa kuwapata vinara katika nyadhifa mbalimbali zilizokuwa zikiwaniwa, ikiwemo nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, muhasibu, kamati tendaji, kamati ya fedha pamoja na nafasi zingine. Mwanza Digital ilipata nafasi ya kuzungumza na mgombea ambaye aliona hatoshi kuyaoga maji ya uwenyekiti na kuamua kujitoa kwenye kinyang'anyiro, huku akitangaza kumuunga mkono mmoja kati ya wagombea waliobaki katika nafasi ya kuwania uwenyekiti.
Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Unapima, unaangalia wali huu nitashiba au sishibi. Kwa maana hiyo nimejipima nikaona huu wali wa leo sitaweza kushiba, nikaamua nimuunge mkono Makoe John Barinago kwa sababu ni mtu ambaye amepatikana sasa tangu aanze kuhudumu katika umoja wa waendeshaji pikipiki mkoa wa Mwanza ana miezi 6 au tuseme 7. Lakini katika miezi 7 hiyo alikuta akaunti ya umoja wa waendeshaji pikipiki kuna shilingi 5,000. Lakini alikuta uchaguzi wa umoja wa waendeshaji pikipiki umeahirishwa na mahakama, ikaamuru tufanye uchaguzi kwa mara ya pili. Alipambana na mambo mengi, alikuta kwenye jengo la umoja ya ofisi yetu tulikuwa tunadaiwa takriban milioni 1,600,000, lakini amepambana amezilipa. Nikaona hakuna haja ya kuendelea kugombana au kugawana kula, kwa sababu naamini anaweza akafanya vile ambavyo nilitarajia kufanya mimi.
Nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza ikachukuliwa na Makoe John Barnago ambaye alipata ushindi wa jumla ya kura 90, huku mshindani wake Makoye Kayanda Bunoro akiambulia jumla ya kura 80 na amekubaliana na matokeo na kuahidi kumpa ushirikiano aliyeshinda.
Cha kwanza nataka nishauri waendesha pikipiki wote na viongozi waliochaguliwa leo, tufanye kazi kwa pamoja. Ushirikishwaji na ushirikishaji ni jambo la msingi kwenye taasisi yetu hii. Manake tunapokuwa pamoja lazima tuungane kushauriana kwa ajili ya kusukuma gurudumu la chama chetu kukipeleka mbele.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa umoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza Makoye John Barnago, ambaye atahudumu kwa miaka 3 kabla ya uchaguzi mwingine, ameeleza mikakati aliyonayo na mambo anayokwenda kuanza nayo.
Nimechaguliwa, uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi wa huru na haki. Kwa kweli ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu kutoka katika wilaya zote 8 ambazo kwa kweli nimepigiwa kura kwa wingi, na tulikuwa tunashindana na mshindani wangu Bwana Makoye Kayanda Bunoro, nimempiga kwa tofauti ya kura 10, maana mimi nimepata kura 90, yeye kapata kura 10, kura 80. Kwanza chama cha waendesha pikipiki sasa hivi kitaonekana, maana sasa naenda kurudisha sura mpya ya chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, na nadhani leo nimepewa kamati ambazo nimekuwa na kamati tendaji, kamati ya maadili pamoja na kamati ya fedha. Sasa ni kwenda kukaa chini na kwenda kutengeneza mikakati ili chama kianze kung'ara. Moja ya sera zangu ni kuimarisha chama hiki kuanzia ngazi ya kituo, ngazi ya kanda, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, ikiwezekana taifa kwa ujumla.
Miongoni mwa idara nyeti na korofi ni idara ya fedha ambayo imekuwa changamoto kwa muda mrefu ndani ya umoja wa waendesha pikipiki. Na hapa aliyeshinda nafasi hii ya uhasibu ni Isaac Samson Bitebo ambaye anaeleza mambo anayokwenda kuboresha ndani ya umoja huo.
Mara tu baada ya mimi kukabidhiwa ofisi, nitashughulika na mambo kama manne. Tarekebisha mifumo ya kifedha, ikiwa ni pamoja na kufungua akaunti kwa kila wilaya, akaunti kwa kila kituo, akaunti kwa kila kanda. Hilo nitahakikisha nimelitekeleza kwa muda wangu. Tajitahidi kutoa semina za mara kwa mara kwa wahasibu, namna ya kuandika ripoti, namna ya mapato na matumizi. Tajitahidi kutafuta miradi mbalimbali kwa ajili ya kunufaisha umoja. Umoja wetu ni mkubwa, una watu takriban kama 35,000 hivi. Sasa watu kama 35,000 ni wengi, ni watu ambao tukijiorganize tunaweza aidha tukafungua SACCOS au tukawa tuna hela nyingi zaidi, kwa sababu rasilimali watu ndio chanzo cha kwanza cha kupata hela.
Uchaguzi huu kwa mara ya kwanza umefanyika chini ya tume maalum iliyoundwa kwa ajili ya kuratibu na kusimamia uchaguzi, ambapo zoezi zima lilichukua zaidi ya masaa 13 chini ya mwenyekiti wa tume hiyo Bwana Felician Manyonyi Magesa, na hapa anatoa wito kwa viongozi waliochaguliwa.
Mategemeo yetu ilikuwa ni kupata viongozi wa kikatiba ambao hawana mawaa na kwa namna ya pekee wakubaliki kikanuni na kikatiba. Lakini pia tegemeo letu kwao sasa ni kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Watafute namna ya kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na mwisho wa siku tupate vyanzo ambavyo vitatupa rasilimali fedha katika akaunti zetu. Na mwisho wa siku uchaguzi unaokuja tunashukuru kama tutakuta akaunti zina fedha. Sisi kama umoja tuna chanzo, lakini tunapokuwa tunatafuta pembeni tunatafuta fedha ya kumalizia, lakini tutakuwa na chanzo tofauti na sasa. Tunaingia katika uchaguzi, akaunti haisomi hata shilingi moja, tunahangaika kwa ajili ya kunani. Ilikuwa shilingi 5,000 kwenye akaunti moja na akaunti nyingine ni CRDB zimekuwa dormant. Sasa tunategemea viongozi waliokuja wapya wasaidie kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo vya mapato na akaunti zinakuwa na ahueni kuliko ilivyo sasa.
Naam, tunafahamu dhana ya neno uchaguzi. Ndani yake lazima kuwe na bajeti ambayo itahitaji fedha. Hivyo kongole nyingi ziende kwao NMB Bank ambao wameshiriki kwa 100% kuufadhili uchaguzi huu, kama anavyobainisha afisa mauzo NMB Joseph Chua.
Tumedhamini tukio la leo la uchaguzi kama NMB kwa sababu hawa watu wa bodaboda ni wadau wetu wakubwa Na kikubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa tuna mikopo ya bodaboda na bajaji ambayo tumeianzisha. Kwa hiyo tumekuja pia kuwaletea hiyo fursa kwa ukaribu zaidi, kwa maana kama mtu atakuwa anamiliki chombo kama hicho, aidha ni kwa kupitia bosi wake, anaweza akawa ana akaunti yetu na akatumia QR code ambayo inamsaidia katika kufanya malipo pale anapofanya bidhaa huduma zake, kwa maana ya wale wateja ambao anawahudumia. Na ndani ya miezi mitatu basi tutamwangalia and then tutampatia mkopo wa bodaboda. Na mikopo hii ni ina riba nzuri sana ambayo wao wenyewe wanaweza kuiafford. Kwa mfano kwa pikipiki wanaweza kurudisha ndani ya mwaka mmoja, yani miezi 12. Kwa bajaji ni ndani ya miaka miwili, yani miezi 24. Na wanapata bajaji au pikipiki ambao wataichagua wao. Kikubwa watakachokifanya ni kutuletea invoice kutokana na kutupitia wale wa mawakala au makampuni ambayo tumeingia nayo mkataba. Na kwa hapa Mwanza tuko na makampuni kama matano ambayo wana offer hizo bidhaa. Basi unapopata ile invoice, mteja anatakiwa au tuseme yule bodaboda anatakiwa a deposit at least 20%. Kwa hiyo anaweza akaweka 20 au kuendelea, lakini kuanzia 20% na sisi benki tutamalizia ile 80%. Pale tunapokuwa tumeingia huo mkataba, basi mteja anaweza akaendelea kufanya huduma zake akiwa yeye kama mmiliki halali wa chombo chake na sio mwajiliwa tena kama walivyozoea. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza, fursa kubwa kwa watu wa bodaboda, fursa kubwa pia kwa vijana kujiajiri kupitia NMB. Tunawakaribisha sana, karibuni sana.